Ama watukufu, badali ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na ziada ya rehma na amani kumwomba Allah subhanahu zipeleke kwa kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama hutuba yetu ya leo tuzungumzie fadhila za siku inayoitwa Ijumaa, mfano wa leo tuliokuwa nayo. Tunazungumzia fadhila za siku ya Ijumaa. Sababu iliyotupelekea kuandaa hili ni kwa sababu ya jinsi inavyobebwa Ijumaa kwa udogo wake, ili hali tulitakikana kuibeba yaumul jumaa kwa mapana yake. Tukihitaja siku ya Ijumaa ieleweke ni jambo kubwa sana. Jamii ya Kiislamu ilitakiwa tustuswe na siku ya Ijumaa. Tulitakiwa tuwe na maandalizi bora na mazuri na makubwa pale ingiapo siku ya Ijumaa, na maandalizi yake yalitakikanwa kuanzia jioni ya Alhamisi ambayo ndio tayari kimsingi Aljumaa imekwisha wasili. Tunawaona wasiokuwa katika sisi wanavyochakalika na siku nyingine ambayo ya mfano ile katika wao namna wanavyoitambua. Sisi tulitakiwa kuwa ni mfano bora, na sisi tulitakiwa kuwa mfano bora kuiga kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna nyinyi kiigizwa kilicho bora ambacho ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tukiitaja siku ya Ijumaa ieleweke, Qur'ani pia imeitambua siku hii. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah, mkipata ashiria kwamba Ijumaa ndiyo hiyo, mnada umenadiwa kwa ishara mbalimbali, kama leo tunavyosikia katika baadhi ya misikiti Qur'ani zikiwekwa, pahala pengine pia tepu za Qur'ani, tepu za mawaidha zikiwekwa, ni ishara kwamba Ijumaa hiyo siku ni siku ya Ijumaa. Basi anasema fas'ahu ila dhikrillah, tokeni nendeni. Akatajwa Allah kwa wingi, badali yake na ibada zipatikane. Maana yake tuache kuuza, tuache hili, tuache lile. Kuona kwamba yaumul jumaa ni katika masiku bora sana. Abi Huraira radhiallahu anha, kutoka kwake radhiallahu anhu sema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume ambaye ndio mwalimu wa huu umma sallallahu alayhi wasallam anatuambia jambo kusema khairu yaumi talaat alayhi shams, lau tataka siku iliyokuwa bora miongoni mwa masiku ambayo ndani ya siku hiyo inapigiwa na mwangaza wa jua, anasema yaumul jumaa. Siku katika wiki ziko saba, katika zile saba lau kama utachambua kuitaka ipi ni bora kuliko ni sita, Bwana Mtume anatuambia katika hadithi ambayo Abi Huraira anataja kule, anasema basi siku iliyo bora miongoni mwa masiku ni siku katika siku, emu ibebe hii siku ya Ijumaa. Sema hii ni siku bora sana. Ikiwa siku hii ni bora, asbabi ni zipi Ijumaa ipate ubora, zingine zikose ubora, kana kwamba ilivyopata hii Ijumaa? Bwana Mtume akatuambia sisi ambao leo tumedharau Ijumaa, tizama mavazi yetu yalivyo. Ndio sisi ambao kanzu tunazo tumeacha katika mabegi yetu, ndio sisi mapambo tunayo tumeacha katika makabati yetu. Bwana Mtume akataja moja katika kutafuta ubora, asbabi miongoni mwa asbabi. Bwana Mtume akasema hiyo Ijumaa imepata ubora kwa sababu moja asbabi, anasema fihi khuliqa Adama. Sababu ya kwanza ndiyo siku ambayo ndani yake ameumbwa baba yetu wa asili. Nani huyo? Ni Adamu alayhi salatu wasalam. Sababu ya kwanza ya kupata Ijumaa ule ubora na utukufu. Bwana Mtume akaendelea kusema wafihi udkhila aljanna, na ndiyo siku ambayo pia ameingizwa Nabii Adam peponi. Kwa ikiwa udkhila aljanna, kaingizwa peponi Nabillahi Adam, ni siku gani? Siku ya Ijumaa. Sababu ya pili kupata ubora ni sababu hii. Wafihi ukhrija aljanna, lakini pia tatu, Bwana Mtume akatwambia ndiyo siku ambayo ametolewa baba yenu, ndiyo baba yetu sisi sote, baba wa asir Nabillahi Adam ametolewa katika siku hiyo ndani ya pepo. Alipelekwa na akakaa kwa masiku aliyokaa, aidha kwa miaka aliyokaa.
Na yako masharti aliyopewa, maana yake kula vitu vyote, kula vyakula vyote, kunywa vinywaji vyote, lakini wala takraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, usiale au msile wewe na Hawa matunda ya mti huu, mkiala manake mtakuwa ni katika madhalim. Sharti hili baadaye alikuja kuadaiwa Nabillahi Adam na Ibilisi Naim kwa kosa hilo la kuyala matunda yale, ikawa ni sababu ya kutolewa ndani ya pepo. Siku gani anatolewa? Ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wafihi ukhriju minha, na ndio siku ambayo pia anatolewa katika hiyo pepo. Wa fi riwaya, na mapokezi mengine, lau kama utataka kuendelea kutizama kwa nini Ijumaa ipate ubora na itajwe kwa mazingira hayo, ndani ya mapokezi mengine Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema wa fihi taqumu saa, lau kama utaendelea kuibeba Ijumaa hivyo ilivyo, elewa ndiyo siku ambayo kiyama pia kitasimama. Maana yake kuonyesha mwisho wa Ijumaa, mwisho wa dunia itakuwa pia ni siku ya Ijumaa kama leo. Muda na wakati yawezekana tumetoka katika makawanda yetu, tumetoka katika majumba yetu kuja kama hivi katika Ijumaa. Hapa hapa Allah Subhanahu ikawa amepitiliza katika dunia mzima kwamba ni mwisho wa dunia, kuonyesha kwamba Ijumaa ina matukio mengi. Pakatajwa ay ayami al-usbu'a yaum al-jumaa, lau kama utataka masiku katika masiku ya wiki ipi leo bora kuliko zingine, hemu ibebe kwamba ni siku ya Ijumaa. Ndio kinywa twahara cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kimeainisha. Pakatajwa kwa yale yote kule yaliyotajwa kwamba kaumbwa Adam, kaingizwa peponi, lakini pia katolewa peponi. Beba kifungu hichi kinginecho pia, anasema khuliqa adama yaumul jumaa ba'da al-asr, hicho nacho pia kibebe. Ameumbwa baba yetu wa asiri Nabillahi Adam ni siku ya Ijumaa baada ya nyakati ya alasiri, kutoka alasiri na kabla ya magharibi, hapa katikati yake. Sababu ziko nyingi kwa nini Ijumaa iwe bora, sababu ziko nyingi, na kila mmoja wetu ni wajibu wake kuishika hii siku ya Ijumaa. Ifikapo Ijumaa, ona kwamba umepata lulu katika maisha yako.